Katika kitabu cha Luka sura 24, 7:24. Luka 7:24. Nitasoma hadi 27. Kitabu cha Luka sura ya 24. Nitasoma hadi 27 na matumaini kwamba wote mmefika. Kwa hivyo ninasoma. Maandiko yanasema, basi wajumbe wa Yohana walipokwisha ondoka, alianza kuambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda nyikani kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Nawaambia katika mstari 28, nawaambia nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Nilipokuwa napitia habari za Yohana hapa, nilipokuwa napitia haya mafungu, nikagundua yako maswali matatu makubwa. Ndio maana kichwa cha somo mimi nimeshindwa, nafikiri nahitaji muda zaidi kutengeneza title. Hapa yako maswali matatu makubwa. Maswali matatu makubwa. Swali la kwanza, Yesu anauliza, na hii ni baada ya wajumbe aliokuwa amewatuma. Kumbuka Yohana akiwa gerezani, katika gereza lililokuwepo kule Yordani, amefungwa na Herode kwa ajili ya kumkemea ile dhambi yake. Yohana akiwa kule gerezani, ndipo wanafunzi wake wanamletea habari za mambo ambayo Yesu ameyafanya. Wanamletea habari za mambo ambayo Yesu ameweza kuyafanya. Kumbuka Yohana alimtangulia Yesu katika kutengeneza njia, na katika hayo basi Yesu anapokuja anachukua njia ambayo Yohana ameshaitengeneza na anaanza kazi. Kumbuka Yohana alikuja na ujumbe akiwaambia watu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni mrejee. Na utakumbuka watu waliokuwepo katika wiki nzima hapa, tukasema Yohana hasemi tu kwamba tubuni, hasemi tu kwamba tubuni, lakini anasema tubuni kwa sababu hata hivyo shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina. Maana kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa motoni. Na anasema yeye ajapo Yesu, yeye pepeto lake li mkononi mwake, tena atausafisha sana uwanda wake. Kwa hiyo Yohana anamtangulia Yesu. Yohana kwa kifupi, he is the connecting link between the two dispensation. Yaani yeye ndiye ambaye anaunganisha kati ya manabii na Ukristo. Yeye ndio anayeunganisha kati ya Torati na neema. Yeye ndio the connecting link. Yohana anatokea katikati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Yeye ndio anayemleta Kristo, lakini yeye ndiye anayethibitisha na kuhitimisha huduma ya manabii waliotabiri habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana anamtangulia Yesu. Yesu anapokuja anatimiza miaka 30 na anaanza kazi yake, anachukua utume na utumishi kutoka kwa Yohana. Na kwa sababu hiyo, unajua tunasema hivi, Agano Jipya hubatilishe lile la zamani, mkataba mpya huondoa ule mkataba wa zamani. Sasa kwa kuwa Yohana alikuwa anafanya mission ya kutayarisha njia ya Bwana, Bwana mwenyewe alipokuja, basi utumishi wake umekwisha. Maana utumishi wake au utume wake, mission yake ni kutayarisha njia ili Bwana aje. Bwana alipokuja, maana utumishi wake sasa Yohana umekwisha. Kwa hiyo wanafunzi wanapomletea Yohana habari akiwa gerezani, wanamweleza yale ambayo Yesu sasa ameyafanya akichukua mwendo kutoka kwa Yohana. Wanamweleza habari za Yesu anapoponya watu, Wanamweleza habari za Yesu anapofufua wafu. Yule kijana katika mji wa Naini amefariki, mtoto wa mama mjane, tena mtoto wa pekee. Yesu akiwa anakwenda katika mji wa Naini, wanafunzi wa Yohana wanamletea habari mwalimu wao akiwa gerezani, anamwambia Yesu akiwa anakwenda katika mji wa Naini akakutana na mkutano wa watu ambao wanakwenda kumzika kijana wa pekee wa mama mjane. Na Yohana anapoelezwa habari hizo anaambiwa si tu hivyo, Yesu alipokuwa pale getini akasimamisha msafara, hali akimhurumia yule mama mjane, akawaambia mnakwenda wapi? Akasema tunakwenda kuzika. Ndipo Yesu akamwambia yule kijana, amka. Yule kijana akaamka saa ile ile. Hofu ikawashika watu wote na habari ikasambaa katika nchi zote ambazo zilikuwa kando kando ya bahari Mediterranean. Sasa sikiliza vizuri. Yohana anawatuma wajumbe wawili miongoni mwa wanafunzi wake, anawaambia nendeni mkamuulize, ndiye yeye au tumtarajie mwingine? Yohana anauliza hivyo baada ya kuingiwa na mashaka. Yohana anauliza hivyo baada ya kuingiwa na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu alimtarajia Yesu kwamba angechukua dola, angechukua ufalme, angechukua kiti cha enzi. Na kwa sababu anaona Yesu hachukui kiti cha enzi, Yohana akashindwa kuelewa kwamba ufalme wa mbinguni haupo katika mamlaka kama za serikali. Ufalme wa mbinguni sio wa kisiasa. Na kwa sababu hiyo anatuma watu kwenda kumuuliza Yesu kama ndiye. Yohana, maandiko ya Ellen White yanamueleza hakuwa ameelewa vizuri pia. Hakuwa ameelewa vizuri. Kwa hiyo anawauliza wanafunzi waende kwa Yesu, na wanapofika Yesu hakujibu. Kwa nini? Kwa sababu alijua Yohana ni nabii na anafahamu, tena amemtangulia. Ni yeye aliyethibitishiwa kwa sauti pale katika mto wa Yordani, sauti kutoka mbinguni inasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Yohana ndiye aliyemtangaza Yesu kwamba tazama, huyu ni mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana ndiye aliyemtangulia Yesu nyikani akihubiri, anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hangepaswa kuuliza, lakini kwa sababu ya mashaka, lakini kwa sababu ya kutokuelewa, lakini kwa sababu ya matarajio yake kutokufikiwa, Yohana anatuma wanafunzi wanakwenda kumuuliza Yesu. Na wanapofika siku hii wanamkuta Yesu anahubiri katika kijiji kimoja, na wanapomwendea wanamuuliza, Bwana, Yohana ametuagiza tukuulize, ndiye wewe au tumtarajie mwingine? Saa ile ile maandiko yanasema Yesu hakuwajibu, akaanza kuponya wagonjwa kijiji kizima. Waliokuwa vipofu siku ile waliona, waliokuwa viziwi siku ile walisikia, waliokuwa viwete siku ile walitembea, waliokuwa na mashetani siku ile yalikimbia, waliokuwa maskini walihubiriwa habari njema za ufalme wa Mungu siku ile. Na mimi nataka nikueleze, Yesu hakujibu. Na mimi nimejifunza, sometimes you do not have to answer. Huhitaji kuwajibu watu. Why? Kwa sababu matendo yanazungumza kuliko maneno. Huhitaji kuambia watu vile ulivyo, wala huhitaji kujitetea mbele za watu. Sihitaji kujitetea mbele za watu wakinisema huyu mchungaji ni mbaya. Sihitaji kujitetea. I do not have to answer kwamba mimi ni mzuri au ni mbaya. Sihitaji kujieleza. Kazi zangu nazozifanya zitawaeleza. Sihitaji kujieleza kwamba mimi nina elimu au sina. Kazi zangu zitawaeleza. Sihitaji kuwaeleza watu kwamba mimi na tabia nzuri au mbaya. Watu wanaona, watu wanashuhudia. Kazi zako zinakutangaza kuliko maneno. Kwa hiyo huhitaji kuambia watu nitaolewa. Leta cheti cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji kuambia watu nitafaulu. Leta academic certificate. Huhitaji kuambia watu kwamba wewe ni mzuri au ni mbaya. Matendo yako yanakutangaza. Kazi zako zina nguvu kuliko maneno yako. Acha maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Acha kujitetea. Acha kujitetea. Kazi zako zinakutetea. Nilikuwa nawaambia hapa, hata wamseme Rais Magufuli vibaya namna gani, pamoja na mapungufu kama mwanadamu, kila mtu ana mapungufu yake, lakini kazi zake zinamtetea. Kazi zake zinamtetea, zinaonekana kila mahali. Ukipita kila mahali unaona mahospitali yamejengwa makubwa makubwa ya kanda. Kienda Dodoma, project ilishindikana tangu Nyerere mpaka leo watu wamehamia Dodoma na ikulu imejengwa. Ipo ikulu kubwa Dodoma kuliko ikulu zote Afrika. Ukienda Dar es Salaam, ma flyover tulikuwa tunaona Kenya tu. Kienda Kenya kule ndio unaona ma flyover. Leo yako hapo, pamoja na kwamba ni chache, lakini alithubutu. Barabara njia 8. Umeme, mimi nimeenda mpaka Mongwe kule, kumbe kuna umeme. Nani angepeleka umeme kule? Lakini ukiona umeme Mongwe unajua Magufuli. Yaani ina click kichwani kwamba Magufuli. Watu wanakula rushwa, lakini wakati wake anasema hawa angekuwepo. Watu wanasema angekuwepo Magufuli, rushwa isingekuwepo. Kazi zinakutangaza. Na hiyo iko hata kwa watumishi wa Mungu. Hiyo iko hata kwako, nyumbani kwako. Huhitaji kuambia watoto mimi ni baba. No. Bwana Yesu asifiwe. They know. Wewe fanya kazi. Wapatie ada waende shule. Wanajua ni baba. Weka chakula nyumbani, wanajua ni baba. Wape nguo za kuvaa, wanajua ni baba. Huwezi kuja nyumbani unasema mimi ni baba yenu. No. Bwana Yesu asifiwe. Hauitwi mama kwa sababu ulienda leba. Unaitwa mama kwa sababu you provide. Kwa sababu unaweka chakula mezani. Ingekuwa hivyo hata vichaa nao si wanabebesha mimba. Hata vichaa pia si wanazaa. There's a difference. Kazi zako zinakutangaza zaidi kuliko maneno. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu hakuwajibu. Yesu hakuwajibu. Yesu hakuwajibu. Baadaye mwishoni jioni wamekaa wanasikiliza mahubiri na wanaona watu jinsi walivyoponywa. Jioni Yesu anakuja anawaambia, nendeni mkamwambie Yohana yale mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye mashetani anaondoka na maskini wanahubiriwa habari njema. Anamaliza anasema, heri mtu yule asiyechukizwa nami. Yohana anapokuja kuambiwa hayo, anathibitishwa kwa Roho Mtakatifu na anakuwa na msimamo imara kama jiwe. Anabakia katika gereza mpaka siku alipokata kichwa. Sasa wale wajumbe walipoondoka kijijini, Yesu akabaki na ule mkutano, akawauliza, hivi mlitoka kwenda Yordani? Mlitoka kwenda Yordani kutazama unyasi ukitikiswa na upepo? Swali la kwanza. Nimemwambia kuna maswali matatu hapa katika maelezo ya Yesu. Yesu aliuliza swali la kwanza, mlitoka kwenda nyikani, mlitoka kwenda Yordani kutazama nini? Mlienda kutazama unyasi ukitikiswa na upepo? Swali la pili, je, mlikwenda kutazama nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo. Mlikwenda kutazama nini? Hivi mlikwenda kutazama nini? Mlikwenda kutazama kwamba yuko nabii? Naam, nawaambia hapa yuko na aliye mkubwa zaidi kuliko nabii. Maana huyo ndiye aliyeandikiwa na Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kila mahali penye mashimo lazima pafunikwe na vilima lazima visawazishwe. Je, mlitoka kwenda kutazama nini? Na mimi nataka nianze kushughulika na swali moja baada ya jingine. Swali la kwanza anauliza, anasema, mlikwenda kutazama unyasi ukitikiswa na upepo? Kwa sababu wakati Yesu anahubiri, wakati Yohana anahubiri, alikuwa anahubiri pakiwepo na makundi ya Mafarisayo Pakiwepo na makundi ya walimu, yani maarabi, pakiwepo na makundi ya Masadukayo, walikuwepo walimu wa dini, watu ambao walikwenda kumsikiliza Yohana pamoja na makutano na raia wengine na askari na watoza ushuru walikuwepo pale. Na Yohana anahubiri, anawaambia watu tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia, tena shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Yohana anapohubiri, wale Mafarisayo na wale marabi wako pale wanasikiliza, wanamjaji, wanasikiliza, wanapima elimu wanayotoa Yohana, wanapima kama ina kiwango. Wako pale wanalinganisha elimu na falsafa za kidunia na yale mahubiri anayoyahubiri Yohana. Ndio Yesu anapotumia mfano huu, anapouliza swali hili, anasema, je, mlikwenda kutazama unyasi? Kiingereza anatumia neno reeds. Reeds ni manyasi marefu yale. Maana katika mto Yordani palikuwa panaota nyasi ndefu hivi. Alafu upepo, kwa sababu ya mto, upepo unapokuja zile nyasi zinatikiswa hivi na zinarudi hivi kwa sababu ya upepo. Zinatikiswa, zinarudi. Yesu anawafananisha Mafarisayo, Yesu anawafananisha marabi na watu ambao hawana msimamo, wanatikiswa na upepo. Wanatikiswa na upepo. Inapokuja elimu ya namna hii, wanasikiliza, wanakimbia huko. Inapokuja elimu nyingine tena, wanatikiswa, wanaacha ile, wanarudi. Ni watu wasiokuwa na msimamo, ni kama nyasi inavyotikiswa na upepo, hawana msimamo. Na hata leo wako watu katika kanisa ambao hawana msimamo. Tuna washiriki ambao hawana msimamo. Mafundisho ya kanisa yako wazi. Tuna mafundisho 6, tuna imani za msingi 28 zikijengwa katika mafundisho hayo, lakini wako washiriki wasiokuwa na msimamo. Inapokuja elimu ya mafuta ya upako, wanakimbilia kwenye mafuta ya upako. Inapokuja elimu ya babu wa Loliondo, wanakimbilia kwa babu wa Loliondo. Inapokuja elimu ya nabii mkuu ambaye yuko kule Arusha, wanakimbilia tena huko kwa nabii mkuu. Wanapokuja tena elimu ya mtu tena mwingine, na anaibuka tena mtu mwingine tena anatabiri. Amekuwepo mtu mmoja ni nabii hapa Tanzania, anawaambia watu leteni nywele, leteni na kucha, leteni sijui na vitu gani. Yani watu hawawezi kutulia katika elimu ya Kikristo, wanakimbilia katika elimu inayofanana fanana na mambo ya kishirikina. Sasa swali la msingi, je, leo hapa kanisani umekuja kutazama nini? Yesu anauliza, je, ulienda kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Na mimi nakuuliza, je, umekuja kanisani leo kutazama nini? Je, umekuja kutazama Orion wakiimba, au umekuja kutazama wapiga vyombo wakipiga kinanda, au umekuja kutazama jengo hili la kanisa ambalo halijaisha, au umekuja kutazama nini? Je, umekuja kutazama mchungaji akihubiri? Je, umekuja kutazama watu walivyovaa vizuri? Ni nini umekuja kufanya? Umekuja kutazama nini katika kanisa leo? Hivyo umekuja kufanya nini? Now, I want to assure you something. I want to tell you something which is very sure. Watu wanakuja kanisani wote hawaji kuabudu. Hiyo nataka nikwambie ukweli. Sio wote waliokuja hapa wanakuja kuabudu. Hata mimi nimewahi kwenda kanisani, siku hiyo sikwenda kuabudu. Hata mimi nimewahi. Nikwambie, ilikuwa hivi. Nilikuwa na msichana nimempenda mahali fulani kwenye makambi. Umeona? Nilikuwa mchungaji tayari. Sasa nilikapangwa kwenye kambi la kisiwani. Kuna kisiwa kinaitwa Kome. Lakini huku nilikotoka nilikuwa na huyo msichana nimempenda. Nitamuhifadhi kwa jina. Kwa kweli alikuwa mzuri. Kwa hiyo nikaenda. Sasa tulikuwa tuna mahusiano mazuri sana, na mimi nilikuwa nimepanga kwamba nataka nimuoe afu niende shule. Nimuoe niende shule. Sasa nilipofika kule kwenye makambi, without my knowledge, bila mimi kujua, kumbe unajua kwa kweli wachungaji tulikuwa kijana tunapata tabu sana wakati huo. Kwa hiyo Kumbe pale kwenye makambi, yani wasichana wamesha kugawana wachungaji. Yaani wamesha kugawana. Kuna mwingine anasema huyo ni wangu mimi. Na wanapoenda kule kuzungumza kule, walikuwa wanazungumza yule ni wangu yule. Sasa mimi na nilikuwa ni mhubiri mkuu, nilikuwa mhutubu kwenye kambi kama hivi. Kwa hiyo napohubiri, kumbe yule msichana anavutiwa sana na mimi, yani anachanganyikiwa na kila anaponiona. Unaona bwana? Halafu sio msichana wa hivi hivi, ni msichana mzuri. Sio wa hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi hivi. Mzuri kweli. Yaani unajua wale ambao wana mchanganyiko wa Kiarabu na Afrika eh? Kwa hiyo yuko pale katikati pale. Ni leupe hivi. Ah bwana wewe. Sasa kila nikihubiri anajitoa wito. Mimi nikajua kwamba yule huenda labda neno la Mungu linamgusa. Kumbe ananisogelea nitazame, yani anizumu. Kila nikihubiri anakuja. Basi mwisho sasa, lakini mimi wakati huo na mimi nimechanganyikiwa na penzi la yule mwingine. Nampenda kweli yule mwingine. Kwa hiyo mimi hata sikuwa na akili yoyote kwamba huyu msichana anatafuta kitu gani hapa. Yaani mimi akili yangu yote iko kule. Kwa hiyo nikimaliza mahubiri na chat na yule mchumba wangu kule. Unaona? Kwa hiyo nimekwenda hivyo. Sasa kwa hiyo yani kwa kifupi ni kama huyu nilipotezea, yani sikujali vyovyote vile, sikujali. Kwa hiyo ni kama nilipotezea. Sasa unfortunately niliporudi kule, mtu mwingine, si mnakumbuka? Mtu mwingine kumbe tayari naye ameanza kwa yule. Kwa hiyo nilipokuja kuleta habari zangu za kwenda sasa kwao ili tuzungumze mahali na nini, binti akaanza kuzunguka, anazunguka. Habari za mahali zikashindikana. Sasa mimi mpaka nikaita watu wazima, marafiki zake wa mama, watu wazima, nikamwambia jamani, sasa binti ana matatizo gani tena? Mbona sasa muda umefika, tutoe na mahali sasa, twende tukazungumze. Akasema mimi bado siko tayari, sijui kitu gani, vitu vingi. Na mimi nikiangalia hapa nataka nioe, alafu niende shule. Unaona? Sasa tukazungumza muda mrefu sana, ikashindikana, karibu miezi 6 inapita, habari haieleweki. Siku moja nikamfuata ofisini kwake, nikamwambia bwana, imetosha. Mimi imetosha kwa kweli, kwa mwendo huu unaonipeleka siuwezi. Ilikuwa mwaka 2016, amesema atakuwa tayari mwaka 2018. Sasa nikasema huu mwendo mimi siuwezi. Naomba tu mimi nijitoe. Naomba nijitoe. Nikajitoa, akalia sana. Lakini mimi nikajitoa. Na nikajitoa kweli. Sasa nilipojitoa na mimi mwenyewe niliumia sana, maana nilikuwa nampenda. Lakini basi nikaumia sana. Nikasema nitafanyaje? Sasa nilipoenda nyumbani baada ya wiki nzima hivi, yani picha ya kwenye makambi ikarudi. Nikakumbuka, mbona kulikuwa kuna msichana pale vizuri. Ikarudi. Sasa iliporudi nikasema nitampataje? Maana mimi nilipotezea, sikuchukua contract, yani chochote kile. Sasa nitampataje? Lakini picha yake kichwani. Nilikuwa mchungaji hivi hivi wakati ule sijaoa. Nikafunga safari kutoka Shinyanga. Sabato ya kwanza nikaanza kusali kanisa moja. Si mnapafahamu? Nikasali Buzuruga. Niliposali Buzuruga pale, nilipomaliza tulipo ibada tu mimi nikakimbia pale mlangoni, nikawa very stationed, niko pale. Sasa nikaangalia hatokei. Angalia hatokei, nikasema hii namna gani? Nikasema ngoja nimuulize mchungaji, maana mchungaji bwana anajua watu wengi. Unaona? Sasa nikachukua picha kwenye simu, nikamuonesha Pastor, huyu binti unamfahamu? Wewe ambao umesha kumuona yuko mahali hapa? Akasema, huyu binti shemeji yake si huyu hapo? Nikamwambia okay, muite. Akamuita yule shemeji mtu. Basi nikaongea naye nikamwambia bwana, namtafuta huyu binti. Akasema, pastor unataka kuoa nini? Nikasema, namtafuta tu na shida naye. Basi akanipa contact zake. Sasa nikaanza kuwasiliana naye. Kwa hiyo nimewasiliana naye. Baadaye siku moja akaniambia, pastor, mimi nataka nikwambie neno.
Niambia neno gani? Asema bwana, mimi ni mjamzito. Hivi unajua kukatishwa tamaa kukuu? Unajua ile the great disappointment ya mwaka 1844 ndio hii hapa. Kukatishwa tamaa kukuu. Yaani unasubiria Yesu aje alafu harudi. Nikasema mimi siamini bwana. Nikasema mimi siamini. Mpaka nikuone ndo nitaamini. Yaani wakati huo nilikuwa kama Tomaso. Basi mimi nikaenda tena Mwanza mara ya pili, akanielekeza mahali alipo. Kwa kweli niliishiwa nguvu. Alipotokea tu mbele yangu kule, yani tumbo kabisa ni kubwa kabisa. Yani nikaishiwa nguvu sana. Sema hii itakuwaje? Anyway, to make story short ni kwamba siku ile ndipo tulipoishia, yani nikaacha kumfuatilia yule binti. Na yeye aliniambia kabisa, aliniambia pastor, najua hutanioa. Sasa siwezi kusema ndio, lakini kichwani na mimi najua ila ni kweli. Ila sasa yani basi yani hivyo. Kwa hiyo unaona, the point I was making ni kwamba sio kila anayekuja kanisani kaja kuabudu siku. Mimi nilikuwa siendi kuabudu kwenye yale makanisa, ukweli kabisa. I had my mission. Nilikuwa na mission yangu tu ya kumtafuta yule mwanamke. Yes. Probably kuna kajamaa kingine pia kako hapa hii leo hivi hivi kwa staili hiyo. Huenda labda ametoka makanisa mengine kama Kihonda huko amekuja hapa for the very mission ya kutafuta mtu wake hapa. Na kadhalika na kadhalika. Watu wanakuja kwa namna tofauti. Kuna mwingine amekuja leo kwa ajili tu ya ku relieve stress, ku release stress zake. Sio kwamba amekuja kutafuta uso wa Mungu, lakini yuko stressed sana na haende wapi sasa? Kanisani ndio mahali pa faraja. Kwa amekuja angalau asikie neno, stress ziondoke. Yaani watu wanakuja kanisani kwa namna tofauti tofauti. Swali la msingi, wewe umekuja kufanya nini? That is the question. Umekuja kufanya nini? Yesu anawauliza, mlienda kule kutazama nini? Swali la pili, Yesu anasema, je, mlikwenda kuona mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama waliovikwa mavazi mazuri na wanaokula raha, je, hawamo katika majumba ya wafalme? Je, hawamo katika nyumba za wafalme? Na mimi nataka nikwambie, hivyo umekuja kutazama mavazi. Maana tunavaa vizuri. Tunavaa vizuri. Hata mimi kwa kweli si vai suti za gharama kubwa. Hizi ni 150,000 tu. Ukijisikia jamani, unaweza ukaniagizia moja Dar es Salaam. 150,000, ni 150,000 tu. Hii wala hata sikutishe, hii sio 700,000. Ni kwa vile tu na mimi ni slim, yani ndio maana napendeza. Yani hivyo tu. Yani hivyo tu. Lakini umekuja kutazama nini? Mavazi, watu walivyovaa vizuri. Maana watu wa Sabato wanavaa vizuri, wanatupia sana Wasabato. Nafikiri hakuna Wakristo wanaovaa vizuri kama Wasabato. Hilo tuwape credit. Hata Wakristo wengine wanakubali. Wanavaa vizuri. Wasabato wanavaa vizuri, ni watu ni watanashati. Lakini swali la msingi ni hivi, pamoja na huo utanashati, je, umekuja kutazama watanashati au umekuja kufanya nini? Yesu anapoeleza katika habari hii, anagusia habari ya rich, rich adornment. Anazungumzia habari ya luxury. Maana Yohana alitumwa akiwa amevaa nguo za magunia na anakula chakula chepesi cha asali. Kwa hiyo Yesu anapowauliza mlikwenda kutazama mtu aliyevaa mavazi ya magunia, maana yake Yesu alikuwa anazungumzia Kwamba watu wavae vizuri, maana ufalme wa mbinguni sio ufalme ambao ni ufalme ambao una entertain watu kufanya luxury. Vaa vizuri. Kanuni ya kimbingu ni yani unapovaa uwe simple. That is principle number one. Kwenye mavazi uwe simple, na kanuni nyingine uwe decent. Hizi ni principle popote utakapovaa, vyovyote unavyovaa uwe simple. Kuna kanuni inaitwa simplicity katika mavazi. Unajua eneo la mavazi na nywele ni eneo ambalo limekuwa na mdahalo mkubwa sana. Na mimi huwa sitaki kusema majibu, mimi huwa nawafundisha watu principle. Biblia imeweka kanuni, na kanuni ya kwanza kwenye mavazi ni simplicity. Simplicity, yani uwe simple. Usiwe na manywele unakuwa kama kichaa hivi, umeyatimua kama kichaa hivi, mara umeweka wanaita nini yale, umebreach, umeweka marangi ya hovyo, umekuwa kama muhuni tu hivi. Kanuni inataka uwe simple. Simplicity, hiyo ni kanuni, ni principle ya kibibilia kabisa. Kanuni nyingine uwe decent. Decent ni ndio huo, sijui tutafsiri kama utanashati au nini. Yaani decent maana yake ni kwamba uvae nguo ikutoshe, ikupendeze, uvae nguo ifiche maungo. Na kwenye kanisa la Sabato sasa tumeanza kuharibika. Na hakuna watu wanaosema, wachache. Watu wameanza kuharibika. Hasa kwa hapa Tanzania, kwa sababu maadili ya Kitanzania pia yamereshape kanisa la Kisabato. Sikiliza, maadili ya Kitanzania pia yamereshape kanisa la Kisabato. Maadili ya Kitanzania hayawafanyi watu wakae uchi. Maadili ya Kitanzania hayawafanyi watu wa expose maungo yao. Maadili ya Kitanzania hayawafanyi watu wavae nguo za kubana. Kuna kwaya zetu wakati mwingine mimi natamani kuwaambia, kwa sababu wakati mwingine unawakosa, basi yani nimejipa kazi ya kuwaombea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuta watu wamevaa vibaya, wanafanana na wahuni tu. Unakuta tu binti tumevaa vinguo vimebana, tutako tumekuwa kama skonzi. Na unajua wengine hata tutako hawana. Yaani sasa unabana nini? Maana wanaobana wanabana makalio, wewe huna, unabana kitu gani? Which is nonsense. Bwana Yesu asifiwe. Vaa tu nguo ikutoshe. Vaa nguo ikutoshe. Bwana Yesu asifiwe. Isikubane. Hata kanuni ya afya tu. Kanuni ya afya tu, madaktari huenda kama wako hapa watueleze vizuri. Hivi mtu gani ambaye damu ina flow vizuri, he feels or she feels comfortable akiwa na nguo iliyobana au nguo ambayo iko loose kidogo, imemwachia kidogo? Mwili wako unahitaji uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujibanabana. Vaa nguo ikutoshe. Haleluya jamani. Yesu anauliza, anasema, je, mlikwenda kutazama watu waliovaa mavazi ya magunia? Napoenda kumaliza swali la tatu linasema, je, mlitoka kwenda kutazama nabii? Naam, nawaambia hapa yuko nabii na mkuu kuliko nabii. Maana katika uzao wa wanawake hakuna mtu mkuu zaidi kuliko Yohana. Wakati Yohana anazaliwa, malaika alitangaza katika 1:35 kitabu cha Luka, malaika alitangaza akasema, maana huyu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Swali la msingi ambalo mimi najiuliza, katika viwango vya mbinguni, hivi ukuu unahusisha nini? Ukuu unahusisha nini? Yaani greatness, what does greatness constitute? Ni nini? Unahusisha nini? Hivi katika viwango vya mbinguni ukuu unahusisha vyeo? Hivi katika viwango vya mbinguni ukuu unahusisha mali? Hivi katika viwango vya mbinguni ukuu unahusisha nini hasa? Je, unahusisha pesa? Je, unahusisha intelligence? Kama ukuu wa mbinguni ungekuwa unahusisha intelligence, basi hakuna mwingine, shetani asingefukuzwa mbinguni, maana hakuna mwanadamu ambaye ana intelligence kuliko ya shetani, hakuna.
Ukuu unahusisha nini katika viwango vya mbinguni? Katika tathmini ya mbinguni ikifanyika, in the measurements of heaven, ukuu unahusisha nini? Mimi nimesoma katika kitabu cha Ellen White, anasema ukuu unahusisha moral worthy. That is what God values. Morality, love, purity of the heart. Ndio vinamfanya mtu kuwa mkuu mbinguni. Yohana hakuwa anavaa vizuri sana, lakini Yohana alikuwa mwaminifu. Yohana hakuwa na mali, lakini Yohana alikuwa na upendo. Yohana hakuwa na pesa, lakini Yohana alikuwa mwaminifu katika misheni yake. Yohana hakuwa na heshima kwa wafalme, lakini Yohana alikuwa na heshima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yawezekana uko hapa mchana huu wa leo, yawezekana huna pesa ya kuvaa vizuri kama wengine, yawezekana huna mali kama wengine, yawezekana huna magari kama wengine, yawezekana huna nyumba kama wengine, inawezekana huna heshima hata katika kanisa. Wako watu kanisani ambao they are considered to be less privileged. Kwa hiyo yawezekana huna heshima katika kanisa, katika mtaa, katika nchi kama wengine, huna heshima. Lakini nataka nikwambie, kama moyo wako ni msafi, kama una upendo, kama unafanya mission yako vizuri, kama unampenda Bwana, kama una mahusiano vizuri na Mungu wako, wewe ni mkuu kuliko wanaovaa vizuri. Wewe ni mkuu kuliko wenye pesa. Wewe ni mkuu kuliko wenye mali. Wewe ni mkuu kuliko wote wanaokuwa considered kwamba wana heshima katika nchi. Wewe ni mkuu, maana Mungu anataka moral values. Haleluya. Jamani, haleluya. Moral values ndizo Mungu anazozitaka. Hizo ndizo zinawafanya watu kuwa na heshima mbinguni. Na je, ingekuwa bora namna gani kama mtu angekuwa na heshima mbinguni zaidi kuliko anavyokuwa na heshima duniani? Na kama wenye heshima duniani pia wangekuwa na heshima mbinguni, kama kipimo kingekuwa ni cha heshima ya kidunia, wangapi wangekuwa na heshima mbinguni? Yesu anasema watu wote ambao wana upendo, hao ndio ambao Mungu anawataka katika ufalme wake. Jamani, haleluya. Kwa hiyo usikate tamaa. Hata kama una mali, be at peace. Yesu alipokuja kuhubiri, baadaye watu wakamwendea, wanasema Yohana, wanatoa ushuhuda. Yesu anapoanza kuhubiri, watu wakatoa ushuhuda. Wanasema kweli Yohana hakufanya muujiza. Na mimi nataka nikwambie, huenda ulikuwa hujui. Huenda ulikuwa hujui. Nabii Yohana Mbatizaji hakuwahi kufanya muujiza hata mmoja. Even a single miracle. Yohana hakuperform muujiza hata mmoja, hakuperform. He didn't perform any miracle. Yohana Mbatizaji hakufanya muujiza wote, hakufanya. Yohana hakupewa kufufua wafu. Yohana hakupewa kushusha moto kutoka mbinguni kama Elia. Yohana hakupewa kufanya watu watembee, vipofu waone, hakupewa. Lakini watu wanasimulia katika 10:41 Yohana, wanasema yote aliyoyasema Yohana ni kweli. Mchana huu wa leo tunapokwenda mwisho, inawezekana hujapewa karama ya maombi kama wengine. Inawezekana hujapewa kuhubiri kama anavyofanya. Inawezekana hujapewa kushuhudia kwa maana ya kufundisha. Inawezekana hujapewa mali kama wengine. Lakini hiki kimoja Mungu anakitaka kwako, umshuhudie Yesu kwa watu wengine na umshuhudie kwa uaminifu. Yohana hakufanya miujiza, lakini Yohana alishuhudia habari za Yesu. Yohana hakufanya vipofu waone, lakini Yohana alisimamia ukweli hata kwa wafalme. Yohana hakupewa kufufua wafu, lakini Yohana alipewa kufufua mioyo iliyokuwa imepotoka.
Yawezekana huna karama kama ulizonazo wengine, lakini mshuhudie Yesu kwa kweli kama Yohana Mbatizaji. Haleluya. Na mimi nataka niite wito mchana wa leo. Mchana wa leo.